Leo bezi kumekauka aje?
Umekausha nini? Si wewe ndio umekausha huku. Wewe si ndio unaleta muhadhara mikosi kila siku.
Kukausha nini? Ai, kwani customer wakikosa ni mimi nimewafanya wasikuje?
Ama unafikia sijui mahali ulikuwa usiku.
Nini?
Hizi zimetoka wapi?
Ah, si hizi gumboot umezitoa wapi kwanza?
Si ni ule mama nani, mama nyako ule wa pale hivyo kwa Mwangi Yes ndiye ameleta hizi.
Ai.
Na mama unafikia sijui hizi zilifika kwake aje pamoja na hii.
Eh, maneno yangu msiingilie. Kwani hawezi niletea kwenye naishi?
Wewe si ndio unaleta kulala kwa watu huku, wewe unatuharibia jina wewe sisi kama watu wa duthi huku.
Ati naharibia jina?
Juzi si wewe ndio ulifanya waseme ati hatuogagi penye ulipatikana kwa ule bibi ya nani?
Ah. Eh, wewe uko na eh?
Ule mtoto wa chief. Haya, usiku umekuwa wapi na hizi kama si kulala kwa mtu kwa customer.
Eh, usiingilie story yangu.
Ukibeba customer umfikisha kwa gate.
Story yangu usiingilie, ndivyo nimekwambia.
Unafikisha customer kwa gate unaingia naye hadi kwake kwa nyumba.
Sasa siwache uambiwe venye kulienda.
Sasa kuenda ni nani ajui?
Mimi nilikuwa nime wewe.
Juu jamani anatuharibia huyu. Wewe umebeba customer kutoka asubuhi.
Kumbe hata ni yeye ndio si ndio wanashinda wakisema oh, ai wapi?
Umebeba customer wewe. Ona. Ni juu yako hizi
Kuna customer nimebeba juu yako tu.
Eh.
kula na hii jeda hizi.
Ai, kumbe hata ni yeye. Hii.
Si hizi nimeletwa na ule kama makabali. Ndio kameleta hizi gumboot na helmet. Kametoa wapi? Ati
Maneno ya mjimu wachage kuingilia.
juu sasa juu bwana yake alienda Qatar.
Alienda sasa ai.
Qatar sasa wewe ndio unatawala huko.
Huyo ni customer wangu. Na mimi jana nilikuwa nimembeba. Si uliona nini aliniita akiwa huko? Si unaona nyinyi mnakimbiaga ati mbebe, lakini yeye anajua ni mimi nambebaga.
Eh, si jana hiyo tunajua.
Kia jana kulienda hivi, jana usiku nikambeba.
Eh.
Kumfikisha kwake, mimi nikampiga tu kimzaha. Si niingie.
Ngoja kwanza, mbona ulifika kwake?
Ai.
Sasa ni lazima ufikishe customer. Unataka customer mmoja kwa barabara.
Ukafika kwake eh.
Sasa kumfikisha hapo kwake, hapo kwa gate, nikamwambia si niingie kwako, nikunywe kachai.
Eh. Sikia.
Akasema serious. Kuniambia serious, nikamwambia yes, niko serious. Akasema situingie. Mimi nikaingia. Sasa kuingia nikatoa gumboot hizi, nikaziweka hapo nje kwanza. Nikaingia na helmet, nikakumbuka nikiwa kwa nyumba, niko nayo kwa kichwa. Si nikatoa nikawekelea kwa meza.
Eh. Eh.
Kaniambia keti tu nipike kachai. Sasa mimi kuketi chini nikaona sitakaa tu hivyo ovyo ovyo.
Eh. Eh.
Nikatoa simu kwanza. Nikaanza kuendesha kadege pale hotcrush.com yenye nilijoin, yenye nilikwambia ukijoin unapewa bonus ya 20 bob.
Eh. Eh, si hadi ulimwambianga.
Unacheza na 10 bob mbio mbio.
Eh.
Sasa mimi nikaanza kucheza ka Hot Crush kanapanda kanapanda.
Eh. Kadege tu. Eh.
In the process nikicheza nikasikia ku ku ku.
Eh.
He! Nikajua sasa ameitana, nyumba ndio inataka kuangushwa, ni mimi nakutwa. Unajua nilifanya nini? Mimi nilirukia dirisha. Nikaacha hii helmet na nikaacha hizi gumboot. Nikaziacha huko. Sasa mama hata alikuwa ananiita nikiwa nimetoroka. Ati kuja, kuja.
Sikia sasa, nimesikia tabia sasa.
Ati kufika huko hiyo stage ya juu nasikia ati ni earthquake. Kulikuwa nini na hii mtetemeko.
Ai, ai, ya gani
Ai, mtetemeko mgani?
Hamkusikia?
gani?
Ai.
Hamkusikia earthquake?
Hadi kuiki gani?
Kwani ilikuwa tetemeka huko peke yake?
Eh.
Mimi hiyo ilinipata nikiwa kwa wenyewe hiyo.
Ai.
Kwanza nikiangukiwa
Ai. Mtetemeko.
Tafuta maswali ya kudanganya sasa.
Ah, unajua earthquake ni nini wewe?
kwani nyinyi hamkusikia? Kusikia nini?
Unafikiria earthquake ikifanyika hii dunia sasa tungekuwa?
Kwani hamkusikia mtetemeko?
Sema gani?
Mtetemeko mgani? Wewe si ndio ulikuwa unatetemeka kwa wenyewe? Si useme uliingia kwa kitanda ikakekekeke ndio ukafikiria ni earthquake ukatoroka.
Bana wewe hapa hatuko tumefikishana hapa hadi kwa kitanda wewe.
Usifikirie huko.
Bana, hadi ai.
Mimi nilisikia kekekeke nikaruka nikatoroka.
Earthquake.
Hakuna.
Ai, sijui acha tuulize wale kama wali. Oya, ulisikia earthquake?
Wapi?